Mambo safi, maisha yanaendelea, dunia nini, vitambi vishakuwa vikubwa kama unavyoona.
Ah, kwamba Mwambie I'm full kwa kitambi.
Kitambi kikubwa, kitambi kikubwa. Yeah, okay, no problem. This is no problem. Yeah, chuo kana meno ongea Kiingereza. Yeah, speaking English right now. Yeah.
Speak English only.
Yeah, okay, no problem. Niambie mdogo wangu.
Bana, mimi niko vizuri. Mandala, kwanza hamasa inaendaje kwenye ligi?
Hii sio hamasa. Tumekuja kukumbushana. Sisi mashabiki wa Simba tushahamasika muda mrefu. Tunajua wajibu wetu. Mtu anaohamasishwa ni yule mtu ajui wajibu wake, ajui anataka nini. Tayari sisi tunajua wajibu wetu mashabiki wa Simba Sports, si ndio? Kwa hiyo sio hamasa. Hii tayari sisi tushahamasika, tumekuja kukumbushana kwamba kuna kununua tiketi, kwamba kuna kujaza uwanja, kwamba tunahitaji support timu yetu, tukaisupport ivuke hatua hii kwenda robo finali. Yeah.
Ndio. Kwa hiyo umesahau hapo kuna kununua jezi ndugu yangu.
Jezi hazijazinduliwa, lakini sisi tayari sisi mashabiki wa Simba, unajua
Mechi si bado, jezi bado, lakini sikuna kununua jezi.
nisikilize. Sisi tayari mashabiki wa Simba huko sisi tushapika, tumeimprove.
Ndio.
Katika bajeti ya maisha yetu tuna bajeti ya Simba ipo. Yaani bajeti ya timu yetu unayo. Yaani mshabiki wa Simba anapoishi ana bajeti za mechi zote tiketi. Ana bajeti za jezi zote za ligi kuu. Ana bajeti ya jezi zote za klabu bingwa. Kwa sisi kila mwana Simba tayari ana bajeti yake. Zikitoka kila mtu anayo. Ndio maana mzigo ukitoka tu umeisha. Kila mtu anakuwa na mzigo wake. Hiyo ndio Simba, tunaishi maisha ya kisasa. Dunia kama inavyotaka. Sio maisha yale ambayo ya ndugu zetu haya yashapitwa na wakati. Swadi mkumbushwane sijui nini na nini.
Ndugu zenu akina nani?
Wapo ndugu zetu mpaka wakumbushwe, mpaka atekenywe sijui nini, lakini sisi huko hatupo. Sisi tuna dunia yetu.
Wanatakaje?
Mpaka atekenywe, waambiwe. Hey, hey, hey. Hayo maisha sisi tushapita hayo.
Pita.
Yeah.
Wakati tunaosubiria uzi wa mnyama wa kimataifa, watani hao wametoa uzi wao, umeuona?
Kinachowaponza ni kutaka kuiangalia hii.
Kiangalia?
Yaani wao wanapotengeneza jezi zao wanaiwaza jezi hii ya Simba. Ndio maana wanapozidi kuboronga, hapo ndo wanapoboronga. Wanatengeneza jezi zao, wanawaza jezi ya Simba, yani waipite ubora jezi ya Simba.
Na Simba ndo kioo.
Yaani ndio kitu kinachowakosta. Na ndio maana wanaboronga, wanatutolea zile jezi za ambazo ile moja limefanana na kiroba cha Kagera Sugar cha sukari, ile jezi ile.
Kiroba hiki hiki.
Yani ipo kama pembe nne hivi, square mita 400, yani pembe za mraba zile. Yani 20 kwa 20.
20.
Box.
Mandala yo mkorofi bana.
Yaani ukivaa ile jezi limekaa box kama nini kiwanja cha nini cha Mzenga, kiwanja cha Mzenga kimekaa hivi. 20 kwa kimekaa hivi.
Mambo yako hayo.
Yaani jezi Yanga ikaa hivi na kaa hivi kama bango. Na sasa haueleweki, wamevaa gadi wanajilinda na nini hatujui. Yaani jezi Yanga ina gadi imekaa hivi. Inajilinda hivyo wanatembea. Umeona? Ukiangalia nyingine matikiti maji. Sasa tufanye nini? Yote hii ni kwa sababu kulinganisha jezi ya Simba na wao, kutaka kuipita ubora. Jeruti kati ya hela hapa. Diadora akafanya kazi. Na mimi nampongeza sana Sheria Ngowi. Nampongeza kwa kuwaacha. Yule Sheria Ngowi kwa anatuumiza sana sisi, mimi nakwambia ukweli. Nampongeza kwa kuwaacha wale mabwana. Huyu Sheria Ngowi ndo kasababisha wao wapate kiburi kila msimu kupata jezi bora. Huyu Sheria Ngowi yeye ndo kasababisha kila msimu wao waongee. Sheria Ngowi kuondoka tu, Yanga wanaumbuka kwenye upande wa jezi. Sisi tumefurahi sana. Mimi binafsi nimeenjoy. Tena sio nimeenjoy tu, nimeenjoy sana, nimefurahi. Na siri, labda nikupe siri. Nikupe siri rahisi au nikupe siri nzuri usiyojua.
Hiyo sio siri tena.
Siri nakupa.
Unafichua siri.
Au niseme nitumie neno la kitaalamu. Nikupe exclusive news.
Sawa.
Simba tuna mpango. Simba tuna nini? Simba tuna mpango. Huu msimu huu tuna mpango. Jezi za msimu ujao Diadora pale aongezee katika management yake. Kuna mtu tumuweke pale. Kuna mtu tumuongezee pale. Ubunifu.
Kwenye design sasa.
Sheria Ngowi tumuweke kwenye designer. Tumuongezee pale. Bado sisi hatujalizika, bado.
Kwamba hata akitaka kumrudisha
Tunataka tumweke katika designer wetu, tumuongezee pale Sheria Ngowi. Katika management ya Diadora. Tutamsafirisha sisi kwa gharama zetu. Sisi tutatumia gharama zetu sisi. Tutatumia uwezo wetu sisi. Sisi ndo tutahangaika sisi kwenda kumsafirisha Sheria Ngowi, kumpeleka Diadora akatengeneze jezi,
Ka design.
akadesign. Tunaenda kuongeza nguvu mpya. Tunataka ubora uendelee wa jezi za Simba.
Leo hii mashabiki wa Simba tuna enjoy Mandala ngani Asamia Samboy.
Kwa sababu ya jezi tu yani.
Ensamboy. Tayari yani hapa Ensamboy. Yaani kivaa jezi za Simba tu Ensamboy.
Ngoja tuwe mic kwanza.
Wewe shughuli kwanza. Dundo chini hapa. Mzigo muona.
Umewaka mwanangu.
Muona. Yaani ukivaa jezi za Simba HB tayari. Yaani ni HB hapa nilivyo. Ukivaa jezi ya Simba tu HB. Kama mwanamke anakuwa beauty, beautiful. Unajua wale wanawake wazuri wazuri. Ukivaa kama mwanamke. Jezi ya Yanga ukivaa ushazeeka muda huo una mvi. Yaani ukivaa jezi ya Yanga tayari una mvi kichwani umezeeka. Na ndio maana tunamuomba. Au ndio maana tunatangazia, au tunakufanya exclusive news kwamba msimu ujao katika management ya Diadora tunataka tumtie nani? Tumtie pale Sheria Ngoi.
Pamoja na ukali huu mlokuwa nao.
Bado tunataka tutoe jezi ya kidunia. Sheria Ngoi tunataka tumtie pale katika management hii. Tumuone. Huu ni ubora wa Simba. Tunataka tukimbize kuanzia jezi. Unapongelea Simba bora, bora kuanzia kikosi, mashabiki, jezi.
Lakini Mandala, hatujauona uzi wa Simba na unatamba ndugu yangu.
Nini?
Hatujauona uzi wa Simba wa kimataifa unatamba.
Sisi Simba hatuwezi kutoa kazi mbovu. Simba sisi hatuwezi kutoa kazi mbovu. Yaani sisi Simba hata tukiamua, yaani jezi zilizotoa Yanga za jezi zao zile. Sisi tuamue hata tukacheza na jezi za mazoezi klabu bingwa bado tumewashinda kwa ubora wa jezi. Hizi jezi za Yanga zilizotoka hizi zile zile wavae, alafu sisi tutumie jezi za mazoezi tukacheze uwanjani klabu bingwa bado tumewazidi kwa ubora kwa jezi. Msimu huu bado siri nakupa Jayrutty jezi anakuja kutoa, nyinyi mtakuja kushangaa waandishi. Nyinyi hapa tutawavalisha jezi za Simba wote. Tutatoa nembo mambo ya sijui nini ya matangazo tutatoa kwa sababu nyinyi mna kampuni zenu.
Na nembo mtatoa?
Tutatolea kwa ajili nyinyi waandishi jezi zenu special. Kwa sababu ni jezi bora kali na nyinyi waandishi mnapenda vitu vizuri. Simba itatoa jezi kali, kwa hiyo tutatoa logo zile, huu Fabi avae, wewe uvae, kiatu avae jezi za Simba tunawavalisha. Ah, wewe nao uvae, wote mvae jezi za Simba.
Hawa Handsome Boy.
Jezi. Haya Samboi, Fabi si mnene, Fabi si huyu. Sasa kivaa jezi za Simba anakuwa mwembamba. Anakuwa moda ya HB. Anarudi hivi anajea.
Kwa modo kama wawekea mstatili vile.
HB anarudi hivi anajea. Hakuna jezi za Simba, muona wote wavaa jezi za blues. Unaonekana. Unaonekana, muone ile bonge, muone bonge alivyo kama mwembamba. Yaani ukivaa jezi ya Simba kama mimi unakuwa mwembamba, unakuwa hivyo unapungua. Umeona? Hauwezi siku tutolea jezi ambaye jezi moja haieleweki siku mita si 700 si siku mita ngapi kiwanja cha unatengeneza si kiwanja. Hawezi kutetea jezi sisi ya matikiti maji. Umeona bwana? Kwa sisi wana Simba tuna enjoy.
Mmefurahi.
Tunajiandaa kwa ajili ya mechi Jumapili.
Jumapili.
Tunaenda kumpiga Petro de Luanda, tunaenda kumkanya, tunaenda kumuonya. Tunajua ni bora hii timu, si ya kawaida. Tunajua rekodi yake, si tunayo. Hii timu msimu miwili nyuma ilishacheza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya nusu finali, hajafungwa mechi yoyote. Mechi ya mwisho anafungwa na mechi ya kutolewa. Tunajua rekodi yake. Na tunajua Esperance Tunisia tunajua ni bora, wamechukua misimu minne klabu bingwa. Umeelewa vizuri? Tunawajua vizuri. Rekodi zao sisi tunazo. Wamechukua 71, wamechukua 94, 2011, 2018 klabu bingwa. Tunawajua vizuri. FIFA World Cup wamecheza karibia mara tatu, tunawajua. Lakini kwa ubora wa Simba, kwa uwezo wa Simba, sisi Simba tunakuchukua ubingwa.
Simba ya Pantev hiyo.
Siri nikupe. Nikupe siri. Tumepokea ofa kutoka Man City.
Dakika
Sikiliza.
Nakusikia.
Tumepokea ofa kutoka Man City. Sisi hapa Simba ofa tumepokea kutoka Man City.
Man City ya England hiyo au wapi?
Man City wanamtaka Morris Ibrahim. Si Fabi unabisha, acha kubisha.
Man City ipi Mandala?
Man City Fabi usibishe, nisikilize.
Ya Pep Guardiola hii?
Man City wanamtaka Morris Ibrahim. Tukawaambia kama mnamtaka Morris Ibrahim, kama mnamtaka Morris Ibrahim, mtupe Haaland na bilioni 3.
Ah, Mandala.
Kama kifungashio.
Mandala tutakupiga bwana.
Nisikilize, usibishe Fabi. Simba ni timu yenye thamani kubwa duniani. Mnaidharau Simba kwa sababu ndio hivyo. Usikasirike, wewe mkokotee.
Ndio.
Tupo kwenye interview.
Nifungie ndugu yangu.
Wewe mkokotee.
Upendo huo.
Weka kwa juu, kwa juu, kwa juu hiyo.
Upendo mkubwa. Upate content au sio?
Ndio.
Hivyo unawekaje?
Hivi hapa, hiki hapa kinakaa hapa, afu iko kwa juu.
Alafu unachomeka hapa.
Inabidi ujifunze hizi kazi Mandala.
Tunaendelea na shughuli yetu.
Yeah.
Hii habari kubwa dunia itakiwa ijue.
Ah, Mandala bwana.
Habari hii inatakiwa dunia ijue.
Mandala bwana atakupiga.
Man City wanamtaka Morris Ibrahim. Uongozi wa Simba tumepokea proposal kutoka Man City Uingereza. Wanamtaka Morris Ibrahim. Tukawaambia Man City Thamani ya Morris Ibrahim, mtupe Mbappe na bilioni 3.3. Tuwape.
Kwani
Kama hamna nani na mnanichanganya. Nani huyu? Yule nani?
Haaland.
Haaland. Mtugee Haaland, mtupe na bilioni 3, tuwape sisi Morris.
Kwani thamani ya Morris ni shilingi ngapi?
Morris ukimtoa Haaland thamani yake ni bilioni 10.7.
Yaani unamweka Haaland na bilioni 10.
Na bilioni 3 utufungashie, utuletee sisi hapa, tuwape. Na hapo tutafikiria. Sasa kama tumekubali moja kwa moja, tumewasaidia hapo. Morris ni mchezaji wa dunia nyingine. Ukitaka kumwamini Morris ni mchezaji wa dunia nyingine, anapiga pasi za hatari. Electrical pass, ushawahi kuziona electrical pass? Photographic pass, yani pasi za picha, ushawahi kuziona? Yaani pasi za kupiga picha, photography pass.
Mandala hapo unatupanga sasa ndugu yangu.
Sio hawezi kujua elimu, hapa natumia elimu.
Unatupanga.
Hii elimu hii. Yaani yule mtoto akiwa uwanjani anapocheza, unaweza ukashangaa huyu mtoto sio kiumbe cha kawaida. Na ndio mchezaji bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio mchezaji bora, hauwezi kumweka na mchezaji wote. Morris unafanisha na nani? Abraham Morris.
Takwimu zipi Mandala?
Niambie ni mchezaji bora yeye Morris. Mpaka sasa hivi kashapiga pasi 750,000 peke yake. Morris Ibrahim, pasi alizozipiga peke yake.
Takuchapa bakora wewe.
Morris Ibrahim
Katika mechi 7 za kimashindano walizocheza Simba hizi.
zote alizocheza yeye mpaka sasa hivi ndio mchezaji anaongoza kupiga pasi, anaongoza kupiga zile tunasemaje, kublock. Unajua Simba sasa hivi ina block na kupiga pasi. Sitaki nikosoe Yanga.
Ndio.
Sitaki nikosoe nini? Yanga.
Dakika 11 hizi.
Yanga ni timu rahisi kupola mipira. Sisi Simba ni timu ngumu kupola mipira.